Motisha ya leo Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 6 2025 ni hii story. Kuna baada ya kuhitimu chuo, binti mmoja hivi anaitwa Faith alipiga hodi ofisi nyingi, yani ofisi baada ya ofisi bila mafanikio, akitafuta kazi, of course, akitafuta ajira. Sasa siku moja akiwa ameishiwa kabisa na nauli, alikaa kwenye kiti cha bustani akitafakari maisha. Ghafla akamwona mama mmoja hivi anapita akipeperusha mkoba uliokuwa umechanika. Wazo likamjia Faith pale pale, akajiambia na kujipiga moyo konde, akasema kama hakuna kiti cha kazi kinachonisubiri nitachonga cha kwangu mwenyewe. Faith akachukua mkopo mdogo, akanunua mashine ndogo ya kushona, akaanza kukarabati mabegi na makoti yaliyokataliwa, yaliyochanika. Mteja mmoja akamsogezea mteja mwingine, na hivyo hivyo akaongeza, akaongeza, akaongeza. Siku 30 baadaye alifungua ukurasa mtandaoni kuitangaza kazi yake. Leo hii tunavyoongea, Faith anaajiri vijana wanne, wale waliokuwa wakitafuta kazi kama yeye. Fundisho la leo kwenye Motisha ni nini? Kiti cha ajira kiko tupu? Usikate tamaa, kitengeneze mwenyewe, chonga cha kwako mwenyewe. Ujuzi na ubunifu huweza kuwa mlango mpana kuliko tangazo la kazi. Kaa utafakari.